Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2019 amefanya uteuzi wa kuwahamisha vituo vya kazi wakurugenzi wa halmashauri ya manispaa, wilaya, na pia amefanya uteuzi wa mkurugenzi wa Tume ya Taifa Uchaguzi Mkuu wa Itifaki. Wakurugenzi watendaji walioteuliwa ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli amemteua Ndaki Stefano Muhuri kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Siha mkoani Kilimanjaro. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Ndaki Stefano Muhuri alikuwa katibu tawala wilaya ya Kiteto mkoani Manyara. Mheshimiwa Magufuli vilevile amemteua Bi Rehema Saidi Bwasi kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Morogoro. Kabla ya uteuzi huo, Bi Rehema alikuwa katibu tawala wilaya ya Korogwe mkoani Tanga. Naona hapa makatibu wanakula shavu sana. Mheshimiwa amemteua Bi Sheila Edward Lukuba kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Morogoro mkoani Morogoro. Vile Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli amemteua Mohamed Mavula kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Kibiti mkoani Pwani. Kabla ya uteuzi huo, Mohamed Mavula alikuwa afisa katika makao makuu ya ofisi ya Rais. Vile vile Mheshimiwa Rais amemteua Ezekiel kuwa mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Kyela mkoani Mbeya. Kabla ya uteuzi huo, Ezekiel alikuwa afisa tarafa wa Malangali. Pua na mdomo hapa amekuwa karibu karibu, Ametoka Iringa ameelekea sasa Mbeya, Kyela huko. Vile vile Mheshimiwa Rais amemteua Diana Zakaria kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Butiama. Huko anatoka mkoani Mara, huko anakotoka muasisi wa taifa letu Julius Kambarage Nyerere. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli amemteua Wilson Mahera Charles kuwa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Wilson Mahera Charles alikuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Arusha. Naona ni nafasi kubwa kabisa Mheshimiwa Wilson Mahera ambao amepewa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Amechukua nafasi ya Bwana Asmani Kia.